Tuanzisha moja moja, tupiga chuma ya pili, kwa sababu Simba bro, Simba ile kwa fupi tu ni dude kubwa sana. Utopolo ndugu zangu ndio moja. Utopolo azana nao jamaa.
Ndio.
Hawa. Bwana tupo hapa na mwaoji tena kama tumelipa. Ndipo sisi nao ni kwamba sisi hata tukaenda kwao kule Misri, uwezekano wa sisi kuvunja matokeo tunao. Sababu la kwanza tulimpiga Zamalek na Zamalek tulimtoa kwao. Kwa Simba Misri sio mgeni kabisa yani.
Sio mgeni.
Yaani nakwambia bro, Simba Misri sio mgeni. Yaani Misri kama nyumbani.
Sawa sawa.
Kumbuka hata msimu ulioisha. Sawa. Tunaenda kumtikisha Wydad mfalme wa tano Morocco. Uwanja mgumu kuliko wote Afrika. Sio la chifu. Nilisema mfalme wa tano Morocco wa Afrika na uwanja mgumu kuliko wote. Simba kaenda Waarabu wanabadua. Sasa chifu bwana. Kwa sisi tunajiamini, kocha ni mzuri sana na timu ni nzuri sana. Kila mchezaji wa Simba ni mzuri kiukweli. Kiukweli. Ama kwanza sana sisi ndio chifu. Sisi
Dua, tuzidishe dua, tuzidishe dua.
Tulia kabla hujamaliza.
Naam.
Ladha ya mechi ya ufunguzi ya michuano ya African Football League tunaizungumziaje kama mashabiki wa Simba?
Of course, kitu kipya sana tumekushuhudia leo kwa mara ya kwanza, na hii historia chifu itakaa miaka 400 mpaka Utopolo aje ashuhudie vitu kama hivi. Alipo akona sana. Kwa hiyo ni ufunguzi mzuri sana ambao kikweli mimi binafsi nimefurahi sana, yani very amazing, yani inavutia sana, inavutia kila kitu, na nyie mmesikia mpaka rais wa FIFA duniani Infantino anazungumzia Simba, Motsepe anazungumzia Simba.
Infantino.
Bro, mimi binafsi nimefurahi sana ufunguzi, matokeo sio mabaya kwa sababu haya matokeo hata kwao pia, haya matokeo kwao bila sisi tuna penalty.
Haiwezekani.
Chief
Mmeruhusu goli nyingi nyumbani. Bila shaka dua
Subiri, subiri.
Nakujibu.
Kwa hiyo FIFA hawajakosea kufanya host ama kufanya uzinduzi hata michuano yenu.
Yeah, of course FIFA wamefanya chaguzi sahihi na timu sahihi kwamba Simba ndo awe host, sababu Simba sisi ndio kawaida yetu. Viwanja kujaa mara zote. Sisi rekodi yetu wenyewe na tutaivunja wenyewe na tutaivunja abadan. Kwa hapa kwetu hakuna timu itavunja rekodi ya Simba kwa kila kitu. Kwa kila kitu.
Nani man of the match wa leo?
Man of the match leo mimi kwangu ninampa Che Malone Fondoh.
Kwa nini Che Malone?
Sababu alikuwa na utulivu mkubwa.
Ndio.
Anajua afike sehemu ipi kwa wakati.
Ndio.
Kwa jamaa alikuwa ni mzuri sana. Yani alikuwa anaonekana kabisa akifika sehemu anafika kwa wakati.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila laheri. Bila shaka tujiandae na mchezo wa marudiano pale.
Shukrani.
Tatu. Bana, matokeo ya sare umeyapokeaje katika mchezo wa uzinduzi wa michuano ya African Football League? Kwa mara ya kwanza mchezo mkubwa unapigwa hapa katika ardhi ya Tanzania.
Sio mbaya. National Ahly kiufupi hamna, yani Afrika hamna mtu anamshangaa National Ahly kupata matokeo ugenini au kudraw au kushinda. Yani vitu vyote kwa National Ahly viko fair.
Ndio.
Mimi napiga makofi, mpinzani wetu ametuzidi. Umeona? Kwa sababu mistake uweze kufungwa bila kufanya mistake. Wametumia mistake zetu, tumetuadhibu. Ndio hivyo sare ya 2-2.
Sawa. Nani ambaye pengine alikuvutia leo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unasema huyu leo alistahili kuondoka kama man of the match?
Pesi Mwamba Ngoma.
Kwa nini Fabrice Luamba Ngoma?
Yeah. Katulia. Na mtu wa pili nampa Che Malone. Kafanya kazi yake. Yeah.
Kuna malalamiko ambayo niliyapokea wakati niko uwanjani. Mashabiki mmekuwa mkipoa sana endapo mnazidiwa. Ni kwa nini hamuhitaji kuweza kubadilika? Hamtaki kuwapa support wachezaji wenu ndani ya dakika 90?
Tamaduni zetu za Tanzania ndio zilivyo yani. Sisi tunaenda na matukio.
Ndio.
Umeona? Hata ukiangalia hizi mechi kubwa kubwa ndio watu wanakuja. Kwa sababu watu wanaenda na matukio.
Hauoni inaathiri
Kweli inaathiri, lakini ndio zilivyo Tanzania. Tanzania sisi tunashangilia kwa matukio. Mchezaji akipiga chenga, akifanya vizuri, akifunga goli tunashangilia. Zaidi ya hivyo hatuna vibe kama walivyo kwa Waarabu. Sababu Waarabu ile vibe imetengenezwa manake tangia utotoni.
Ndio.
Yaani anazaliwa vile vitu anavikuta automatic. Yeah.
Sawa, nafasi yenu mnaionaje katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa kule Misri?
50-50.
Kwa nini 50-50?
Yes, mpira.
Tumetoa sare 2-2. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Tunaweza kwenda Misri tukatoa sare 3-3.
Ndio.
Kwenye mpira hamna jambo ambalo linaloshindikana. Ndio maana umeona leo akina Mzee Wenga amekuja. Umeona yule nani yule katibu wa marefu yule nani yule? Yule Kipara Kolina amekuja.
Kipara yule amekuja.
Kwa sababu ukiangalia Simba na National Ahly unajua kabisa Simba anafunga, lakini kwa nini wale wamekuja?
Ndio.
Mchezo wa mpira. Ya, ndio hivyo.
Na mmefurahika na kile ambacho mmekipata.
Alhamdulillah.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba. Hapa pembeni kuna mama yangu, nipate neno kutoka kwake. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mwanangu.
Vipi hali yako?
Salama, ujambo mwanangu?
Waitwa nani wewe?
Naitwa Bi Fatma.
Bi Fatma, matokeo yamemalizika 2-2. Kwa upande wako umeyapokeaje kama shabiki wa Simba?
Kwa kweli nimefurahi kuliko tungeweza tukatoka 2-2.
Ndio.
Yaani nimshukuru Mungu, alhamdulillah. Nimefurahi. Kuna shida kidogo kwa upande wa Simba, kwa sababu nitajaribu kuongea na viongozi wetu walifanyie kazi kwenye timu yetu kwa upande wa mipira kusukuma mbele, yaani nafasi kama ya Kibu, watu wa kupeleka mipira mbele kidogo
Ndio. Ndio.
kwa upande wa Simba.
Baada ya kufungwa kipindi cha pili Simba akaja akarudisha, lakini akaongeza goli. Ile hamasa ya pale mlipoitoa mashabiki, pengine kitu gani ambacho mlifurahi sana baada ya kushinda yale magoli mawili?
Tulifurahi sana, imeshinda ile magoli mawili. Naona sema walishangilia sana kiasi kwamba naona kama yani ile furaha mpaka ikawafanya mpaka naona yani kama vile wachezaji wakachanganyikiwa mpaka kushangaza.
Wachezaji wakachanganyikiwa
Yani naona walishangilia kupita kiasi.
hivyo. Mambo vipi?
Tumefurahi.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Sumaya.
Sumaya, wewe ni shabiki wa Simba, si ndio? Matokeo leo yametoka 2-2, ni sare. Umejisikiaje kama shabiki wa Simba?
Nimejisikia vizuri lakini
Lakini
nadhani tungeweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu kuna magoli mengi tumeyamiss kwa kijinga sana ambayo ikopo haifurahishi sana.
ndio. Ndio. Ndio.
Hapo pia mimi naona tumeshangilia sana mpaka wachezaji waka lose focus kwenye mpira,
Wakapoteza concentration.
Wakafungwa, lakini nimefurahi maana tumefunga mawili. Asante.
Unaiona Simba ikisonga mbele katika hatua inayofuata katika mchezo wa marudiano?
Na
Unaiona Simba ikipiga hatua ya mbele inakwenda kucheza kule Misri katika na timu hii ya Al Ahly?
itakuwa vizuri zaidi.
Unaona Simba atashinda ugenini?
Nadhani. Mimi yani nadhani, lakini sijui maana hapa wanafungaga sana kwa sababu tunashangilia kila mtu, hata kwa watu wengi wanawashangilia.
Asante sana.